Yuko waziri mmoja kipindi hiki anapita mikoani, hajatumwa na chama, sio ziara za serikali, anapita huko anasema sema na watu nje ya utaratibu wa chama, si mjumbe wa kamati kuu, anapita pita huko. Sisi wanajua hizi habari kwenye wizara yake. It's unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Ningewapa mifano hapa ya namna wizara yake inazidi kudumaa, lakini kucha kukicha kuyatafuta madaraka kwa njia za hila za kihuni. Ye mwenyewe anajijua yupo. Hasa kipindi kile na hao wanarithishana, kwa sababu hili ndio kundi la vijana wao, wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Wakubwa wale ndio walianza pale, wana vijana wao. Ndio maana nawaambia Watanzania, lakini kabla ya Watanzania, wana CCM, tubomoe na tuukatae huu mfumo unaojengwa na CCM mtandao. Halafu hawa walijua wanaingia kwenye CCM, waitumie CCM kuendeleza maslahi yao binafsi. Sasa mimi sidhani kama CCM ni daraja ya kufikisha watu kwenye maslahi yao binafsi, sidhani, na haijawahi kuwa hivyo. Lakini hawa jamaa walivyoingia na walivyoingia kikundi chao pale, wote wakapeana mchongo, mkubwa akawa mkubwa, huyu wakamuingiza kwenye chama pale, nanielewa mhazini. Nitawaambia vitu vilitokea pale kwa sehemu mjue. Kama kuna kipindi CCM iliwahi kupigwa ni kipindi hicho. Sasa sinilazimishe nikafanya nje ya desturi kuanika mambo niliyoyajua kwa dhamana yangu ndani ya CCM kumhusu yeye. Atachafuka, hata huko duniani atajulikana si mtu mwadilifu kabisa. Kakaa pale, zile skando zilitokea ile kati ya 2005 mpaka 2011 pale, zile kubwa kubwa mnazikumbuka? Kwani huyu hakuhusika? Yaani sisi tunagombana na mtu hapa, tunashindana naye, halafu sisi tuko na yeye upande mmoja, halafu unakuja upande wa pili, yeye ndo anawakilisha maadui. Mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu anasema mie mvamizi. Mie mvamizi. Mvamizi unamjua wewe? Usiseme hivi bwana. Sasa hili kundi lilikuwa na mtindo huko zamani, ndio mtindo unaendelea sasa hivi. Anapita yule mwingine ameshatangulia mbele yake, anapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Sasa kipindi hicho kabla kwanza wanapita kule, walipoingia kwenye utawala akaanza kupita tena kama kumgeuka mwenzie. Unajua katikati ya kundi la mafisi wakikamata mzoga, saa zingine huumana wenyewe kwa wenyewe. Ndio sifa kubwa ya mafisi. Kwa hiyo msiogope, fisi wote ni familia moja. Nataka ninazungumza lugha ya mbuga za wanyama hapa. Fisi wote ni familia moja. Wanaweza kukamata mzoga wakala mpaka wakaumana. Haimaanishi wanagombana. Wanataka mjue wanagombana, lakini hawagombani. Lao ni hili, maslahi binafsi kwa kuwatumia CCM na rasilimali za nchi yetu. Sasa yule aliyetangulia mbele ya haki, wakati mwenzake ameshika madaraka, anamfuata anamwambia, bwana we, mimi na mpango wa kuteua, nataka kuteua wakuu wa mikoa, nataka kuteua wakuu wa wilaya, nataka kuteua wakurugenzi, nataka kuteua makatibu tawala wa wilaya. Sasa unasemaje? Nataka kuteua wakurugenzi wa bodi, mashirika makubwa makubwa haya, unasemaje? Akasema, basi kiongozi, ni jambo la heri, lakini kama ikikupendeza labda nikalale nayo, halafu kesho nikupe maoni yangu. Anaondoka. Kundi lile. Usiku anachukua simu, anapigia mmoja mmoja ya watu ambao mkubwa wake anataka kuwateua, anamwambia.